Amahoro y'Imana akomeze kuganza imitima yanyu aho muri, aho muherereye. Igitondo ciza cyangwa se umugoroba mwiza, biterwa naho umuntu wese ariko. Ndabizi ko kuri Baho TV International mudukurikirana muri abantu benshi, guys, ndabizi. So ni Jaja Mweceke muramenyereye kuri mic, nyuma ya kamera ni ubikora neza cyane, Egide abikora neza. Abasore murabona ko aba yabashikiriye ameze fresh. Nuko umwaka mwiza, guys, umwaka mwiza, ukwezi kwa mbere tukurangize, Imana ikigenda ikora ibimenyetso n'ibitangaza, naco tuyishinja, guys. Nuko nibise umutumire adasanzwe, bise umutumire adasanzwe mu vyumve, ni umukobwa wa Yesu abikora neza, aririmba neza. Mu kiganiro Ingabire Yanje, murabizi, mu kiganiro Ingabire Yanje dutumira abaririmbyi b'ihimbaza Imana batandukanye. Umusore nabazaniye umuririmvyikazi abikora neza, mvuze ngo neza, muvyumve guys, muvyumve, kandi ndabizi mugiye gutwenga, mugiye gufasha kino kiganiro, ndabizi. So reka turamutse umukobwa wa Yesu, akuramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Akajwi nako nyene canke?
Akajwi nakanyene. Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu.
Amen, amen. So ku batakuzi, izina ninde?
Amazina yanje ni Emerance Kakozi, nkaba kijijwe, ndakunda Yesu.
Wabyumvise, nkabakijijwe, nk'amakunda Yesu, mwabyumvise. Nuko tugiye gutwenga muri kano kanya. So Emerance, musanzwe musengera hehe kandi muba hehe?
Iyo mba jewe mba mu Kumutakura, kandi iyo nsengera mu Bwiza kuri Eglise ya Adonai Church. Umupasiteri wacu yitwa Dize Rome, ndi umwana wa Rome.
Wow, ni umwana wa Rome ariya mu Bwiza mu Baswahili. Musi kabazaniye ibiswahili, guys. Munasorera, abazaniye abaswahili. Sasa Emerance Kakoze, uko bien?
Niko bien, nashukuru Mungu.
Sasa kutoka pale mtakuwa kufika hapa biliendekaje? Safari iendekaje?
Safari ilikuwa ngumu, nilisumbuka sana sababu usafiri siku hizi unasumbua sana, lakini kwa uwezo wa Mungu nimepata kufika, ingawaje nilichelewa sababu usafiri unasumbua sana.
Déplacement.
Usafiri gisi ya kukuja huku kutoka mpaka huko Mtakura hadi kufika hapa
Saga.
Saga nilisumbuka, lakini sababu ni kazi ya Mungu nilifika na nashukuru Mungu.
Ndio maana unashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha hapa.
Ndio, nashukuru sana sababu shetani hakutaka kazi ya leo iende vizuri, lakini nikasema nitakuya tu na nitafika. Sasa nimefika, nafurahi sana.
Wow, guys, ndakibuze Kiswahili. Arayi yaratokombe. Ndakibuze, abantu mwari muzi ko je navuga Kiswahili, mwavyumvise. So, Emerance, ni mu kiganiro Ingabire Yanje. Twarabonye ibikorwa vyawe ku rubuga rwa YouTube, ndimaza twazikunda, tumva dukoretse reka dutumire umuririmvyikazi azoze atubwire ibikorwa vyiwe, uburyo ariko arakora. So ikijanye n'umuziki, watangiye kuririmba ryari, vyakuje mu gute?
Njyewe naratanguye kuririmba nari nkiri muto cyane. Rero nahora nirimba gusa mu ma Sunday school. Gushika ubu Imana kumbe yari yampaye ingabire yo kuririmba indirimbo, nkaba ndiko gutunga indirimbo. Rero gushika ingene Imana yanshoboze nkaba ntanguye rero gusohora indirimbo, yari muri 2000 2017 niyo natanguye gusohora indirimbo ndi muri Kenya. Rero natanguriye hariya muri Kenya, Imana ikinshoboza ngava muri Kenya ncanza kubandanya ino rero mu Burundi kwa wacu.
Wanajua guys, uko mnasikia? Ya sasa. Sasa sema Kiswahili. Sema Kiswahili basikie tena. Ulianza ye kutoka wapi kufika?
Nimeanza bado mdogo mimi. Nilianza karama ya kuimba ilianza bado mdogo. Nikiwa niko mdogo naanza kutunga nyimbo. Nikiwa naanza kutunga hivyo na kuwa najiona kama nina huduma ndani yangu, nina karama ya utungaji na ya kuimba. Na wakati niko naimba niko mdogo, nilikuwa najua kama na watu wananiambia huyu mtoto ana karama ya uimbaji. Sasa njoo sasa nimekuwa, Mungu akanisaidia. Nikakuwa nasema tu Mungu akinijalia nitakuwa naingia kwenye studio. Sasa wakati nilimaliza masomo nikaenda Kenya. Huko Kenya sasa njo kwenye karama yangu ikawa nilipukia sasa ya kuanza kutunga nyimbo. Sababu nilianza kutunga tu zangu za udogo udogo, nikajua tu hii karama ikiendelea Mungu akinisaidia nitatoa nyimbo. Ilikuwa ombi langu hilo. Sasa wakati nimeenda Kenya sasa njo Mungu akanisaidia, akagusa watu.
Wakaona kitu ambacho kimo ndani yangu, watumishi wa Mungu wa kule ndio wakanisaidia sasa kwa Studio.
Wakakusupport.
Ndio wakanisaidia sasa kwenda studio, kanisapoti, ndio nikaanza imba hivyo.
Ndio. Sasa siku ya kwanza ulikuwa mstudio biliendeka? Ulisikia woga? Tuambie kweli.
Sio rahisi. Siku ya kwanza unakuwa naona ni vigumu sana. Unakuwa unasikia uoga, vigumu, unaona kama ni vigumu vigumu, lakini sababu kama Mungu alikuita na alikupatia hiyo tala, alikupatia hicho kitu ndani yako, unajaribu tu. Unagerageza ukaririmba, tunatumika pamoja na producer ananisaidia na keza na mimi kwa sababu ni ujuzi kandi ni ndirimbo mfise muri jewe, naimba nani producer peke yake ananiambia unaweza, na naona una hicho kipaji, ufise iyo ngabire yo kuririmba.
Akagufasha.
Rero niyo natanguye mu ndirimbo zanje za mbere, anajibu nainua macho ni ndirimbo nyinshi, yindi yitwa ari yindi sindasohora, narayirimbye muri Kenya, bataisikia pale.
Ya, tuzova mu minsi iri imbere cyane. Guys, hahiye hahiye hatokombeye. Sasa uyu munsi ngenda ciga Igiswahili, ndaciga ndakimenya. Sasa indirimbo ya mbere watangiye kuririmba ugeze muri Kenya, kurumva ko watangiye kuririmba uri muri Kenya, wagiye ufise ingabire, ufise indirimbo, mugabo indirimbo ya mbere watangiye gukora wayikoreye muri Kenya, si ndio? Wayikoreye muri Kenya. Indirimbo ya mbere watanguye yitwa gute? Ushobora kuririmba gatoya kuri a cappella tukavyumva?
Indirimbo natanguriyeko ndayifise, nakubwiye ko siyaitoa bado, ipo kwenye nimeiweka, lakini niko naomba Mungu anisaidie kwa muda usio kwa mrefu sana nipate kuitoa, lakini kuna ene ambayo nimeimba Kenya, iko tayari kwenye YouTube, inaitwa nani? Heshima na utukufu ni za Mungu.
Nyimba kidogo tusikie a cappella basi.
Heshima na utukufu Baba zina wewe Mungu, na kuabudu Mungu wetu. Heshima Baba na utukufu Mungu wangu zina wewe Mungu, na kuabudu Mungu wetu.
Amena. Sasa ku bantu badatahura Igiswahili, washatse kuririmba iki?
Nari ngomba mvuge ko iyi ndirimbo ya Heshima na utukufu nari mu Kirundi sinzi ko novuga gute, kumuha Imana, kumuba icubahiro ni kimana, ni kimana.
Je, muransororera.
Ni za Mungu.
Heshima na utukufu ni
Ni za Mungu, yeye tu ndio anastahili.
Kweli kweli. Sasa Emerance, urakoze iyo ndirimbo ya mbere muri Kenya, amafaranga niwe wayirondereye canke wararonse abantu bagushigikira akubwira ati akira kamata pesa uende ufanye nyimbo?
Jinsi ilivyokuwa, kanisa ambayo nilikuwa nikishiriki Kenya, nilikuwa nikienda huko sasa, ikakutaniwa wana studio, walikuwa wako na studio wa Kenya, wakatuambia tumeona kama uko na kitu cha Mungu ndani yako na kazi ambayo umetumika Kenya, tumesikia tumebarikiwa. Wakenya wakasikia kubarikiwa na mimi wakafurahi. Sasa wakajisikia kama wanaweza ndio kisi nilikwambia, wakajisikia wanaguswa kama nina nyimbo ambazo nimetunga nije nitie studio. Ndio hivyo, sikutoa hata pesa yangu, sikutoa pesa yangu. Kama ilifikia sasa nilikuja kutoa pesa ni hapa nyuma sasa, lakini mwanzoni walinisapoti nyimbo mbili tatu, sio tu Heshima, palikuwa na ingine Kimbilio la Kweli ni Yesu, hiyo iko kwenye studio. Hata kwenye kanisa hilo la Kenya kuna waliwahi posti wakaitia kwenye, kwa sababu nilifanya tu audio nikafika na kuja hapa Burundi, waliwahi itia hata kwenye YouTube, na mimi nikasema nikijaliwa, nikiwezeshwa, Imana niyanshoboza nzoishirako nanje, ariko namaze gushira kwanza Heshima na utukufu ni za Mungu. Niyo ndirimbo ya Kimbilio la Kweli ni Yesu ni narayiririmbye muri Kenya, kandi narayiririmbye mu bintu nariko ndacamo, ndavuga ko nta yindi mana togenda atari Imana ye, na wundi hakuna mtu mwenye tunaweza kukimbilia wala kumuabudu na kumkimbilia zaidi ya Mungu peke yake. Njo nikao nimeimba sababu ni yeye tu ndio amenisaidia katika hali yote nilipokuwa Kenya.
Amen. Sasa Emerance, urakoze izo ndirimbo, Hari indirimbo twakumenye ko jewe nakumenye ko indirimbo ivuga ngo "Nitafika nitafika". Ni iyo niyo yatwenda kurondera. Niyo yatwenda kurondera. Afite indirimbo nyinshi, afite indirimbo 10 hafi n'imwe kuri YouTube, mugabo hari indirimbo yakoze ku mutima wanje yatwenda murondera Emerance. Ni indirimbo ivuga ngo "Nitafika nitafika". Banza uririmbe gato, abantu babanze bumve gato.
Pamoja na Mungu nitafika tu, pamoja na Mungu nitafika tu, pamoja na Mwokozi wangu nitafika tu, mimi pamoja na Mungu tu, na Mungu, pamoja na Mungu nitafika mimi, pamoja na Yesu wangu nitafika tu, hamwe n'Imana jewe nzoshika, hamwe n'Imana jewe
nitafika pamoja nzoshika. Wow! Haratse, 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 haratokomeye. Iyo ndirimbo yakuje mu gute yatumye ndakurondera? Ntaravye izindi zose namaze gukora nkakurondera. Ico kintu, iryo yereko ryaje gutega ngo uhabwe iryo yereko ry'iyo ndirimbo?
Iyi ndirimbo ingene yari yaje, nuvuga ko Imana yari yashaka ko yo ime kwizera ko ahantu nshaka ko noshika, menye ko nzowashika hamwe n'Imana. Rero niyo mpamvu nararo kubera ari ibintu nahora ncamo mu kazi k'Imana, napitia vitu vizito vigumu, na wakati mwingine changamoto ya huduma ya Mungu. Nilikuwa nikienda kuhuduma ama naona juu hii kazi ya Mungu kama haupati support hapa nyuma nyuma, nikaona nakosa support, nakosa nifanye nini. Na kuna wakati mkazi ya Mungu napitia vipindi vigumu hadi mpaka nasikia navunjika nguvu, lakini nikasikia sauti ikiniambia kwenye masikioni kwangu, ikanambia usiogope, hamwe n'Imana uzoshika, pamoja na Mungu utafika malengo ambayo na ni mipangilio unayo, hamwe n'Imana umenye ko uzoshika, ntutinye. Ndio kuna wakati ninaimba ninasema, kwa sababu sio mimi nimejipea hii huduma, ni Mana niyo yarahimaye, sikujiita peke yangu, ni Mungu aliniita, ni Mana yaramamagaye. Ituvuga ko ihangane kandi umenye ko uzoshika ahantu ushaka ko Imana izogushika. Rero nca numva ko nikasikia kutiwa nguvu, nca ko iyi ni indirimbo Imana iriko rama, nca nirimba hamwe n'Imana jewe nzoshika. Nawe uriko uranyumva, izere ko uzoshika, amini kama pamoja na Mungu utafika. Yego.
Cameraman, fashwa fashwa. Cameraman yafashijwe ari inyuma, ndabize muri ko dukurikirana mwahwereye. Hamwe n'Imana uzoshika. Iyaguhamagaye, iyagushize muri ico gikorwa, nizotuma ubandanya ushike. Haleluya guys. Yeah, Emerance, mu bikorwa byawe ukora vya clip video, ni zihe ngorane ukunda guhura nazo? Mbega birakorohera gukora audio? Birakorohera gukora video? Birakorohera? Ufite wavuze ati management ufise igufasha, niwe wimenya. Bigenda gute? Ufite amafaranga? Birakorohera kino gikorwa?
Si vyoroshe mu bisanzwe, biragoye kandi si kuvuga ngo umuntu arabikora kubera afise amafaranga, ni kubera gusa warahamagawe, uliitwa, na wakati uliitwa, Mungu ye peke anajua gisi anafanya njia. Haikusema kwamba eti tuna pesa sana wala eti tuna uwezo, hapana. Wakati tunapambana na maisha ya siku zote, tunapambana, unajua uliitwa na Mungu na uko na ile huduma, unapambana hivi, ugakora utuntu duto duto, waronse udufaranga duto, urabika, ukabika, kwa sababu neno lake linatuambia, neno lake la Biblia linatuambia la Mungu kwamba tunaweza kwa yeye Mungu atutiaye nguvu. Ni yeye peke tu ndio anatuwezesha, neno la Mungu linatuambia. Sasa na wakati unatia imani, unajua Mungu, mimi niko na mpangilio hii, najua utanisaidia. Juu ilifikia kiwango mimi kwa kutokana na ugumu wa maisha nikasimamisha uimbaji. Nilikuwa nilisimamisha kabisa. Lakini nikasema ndio vile nilikwambia, mimi sikuitwa na mwanadamu, niliitwa na Mungu. Sasa niko natumika, naweka pesa yangu kidogo kidogo, Mungu akanisaidia. Imana nchishoboza ko Imana icishoboza.
Kugira ngo ukomeze igikorwa.
Kubera nkomeze igikorwa k'Imana, canangura kugenda muri studio, kandi ndashira aya ma audio, video, njambika amahera make duto, ndabika make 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 uko nyene. Munyuma Imana icishoboza ndagira clip, ariko sikuvuga ngo biroroshe. Mu ma clip turahura n'indambara nyinshi, tunakutana na vita mingi.
Muhura
Indamba, nsinzi ko.
Intambara. Je banumvirije mu ma clip benshi duhura n'indambara, duhura n'indambara nyinshi guys, duhura n'indambara nyinshi, mwihangane nyene. Indambara ziteza kubaho, indambara nyene, indambara nyene, indambara nyene. So Emerasi rero, muhura n'intambara.
Ego, turahura n'intambara nyinshi, ego.
Ariko mugakomeza.
Turakomeza, tukabandanya, naho shetani ntashaka ko tobandanya n'akazi k'Imana. Jewe yo nizera, ndamuzi ko arakomeye, ni Imana nyene.
Utafika tu.
Ndazi ko nzoshika, bashaka banse bemere, Imana twizera irakomeye.
Yes, bashaka banse, bashaka banse, turakomeza. Nuko bashake banke bareke, turakomeza. Tutafika tu.
Tafika.
Haleluya. So Emerance rero, uriko uraraba umuziki ndundi wa gospel, ubona wifashe gutega Emerance? Uravye uburyo bakare uri gukoreramwo, ubona gute?
Ingene kugira gute mu ndirimbo za gospel?
Ndundi, ubona vyifashe gute? Ugaye iki, ushima iki?
Jewe ndabona bimeze neza. Jewe kuri jewe, ingene nifashe, sinzi mu bandi, ku jewe mbona ko ni sawa na sinzi abandi, sinzi.
Sinzi. Nuko Emerance, ni zihe ndoto ufise z'ibisazi mu gikorwa cawe co guhimbaza Imana?
Mu gikorwa canje cyo kwimbaza, indoto zanje, je indoto zanje gusa cyo novuga, nje ndiko ndaririmbira Imana, nshaka ko noshika kure ku ndirimbo izi Imana yampaye, abantu bose bahezagirwe, n'abandi nibafashwa mu iyi ngabire Imana yampaye iyi ndirimbo. Cyo nosaba gusa abantu bashaka ko botofashana mu kazi k'Imana, baze hamwe tufashane kubera dutere imbere kazi k'Imana.
Yes, muze hamwe dufashane guys, dufashane, dufashane kugira ngo ibiko bigende neza. Kuko nitwafashana ibintu bizogenda fresh guys. Emerance, uma nahwereye nawe kumagaye. Emerance, umugwi Sagobu uwumva uwuzi kwiki?
Umugwi Sakobu, je ndawuzi ko n'abantu barikura cyane mu kazi k'Imana, kandi uyo mugwi nje ndawukunda, ndahubaha cyane, kandi nanjye nshaka ko no kwinjira nanjye mbe mu membre wanyu, ego.
Ya, turakwakiye mu mugwi Sagobu. Sagobu ni umugwi w'abaririmbyi bagiye hamwe bagira urunani rwo gushigikirana. Rero bitewe n'ukuntu numva ko nawe wifuza gushika kure, ndakwifuriza kuja wojamo kugira ngo ejo ugere kure nawe.
Kabisa, nanjye ndabikeneye kabisa. Nejo nshaka ko munshira muri groupe kubera mbe muyo mugwi.
Urakoze cyane. So Emerance, akabazo k'amatsiko. Mbega hari ibitero umaze gukora? Ufise indirimbo nyinshi zishika 11 nazibonye kuri YouTube. Hari ibitero umaze gukora byo gushira hamwe indirimbo zawe, cyangwa uri kuvyitegurira? Abakunzi bawe twitega iki? Hari ibiteramo, concert urakora kugira ngo indirimbo zawe zije ku mugaragaro?
Ibyo ndiko nditegura, Imana ntiyanshoboza, ndiko ndabisengera, kandi ndashaka ko uyu mwaka ntuzohera nitagize concert n'abantu banzi n'abaririmbyi bose, abaririmbyi bose tumenyane, tuzinyane, turabe ko tokora, togira hamwe, bafashe tukorere Imana, ngira aga concert mu izi ndirimbo ndiko ndasohora, turabe ko Imana izodushikana kure.
Uyu mwaka nutazohera ndakoje concert, niko yavuze. Uyu mwaka nutazohera nakoje igiteramo kugira ngo nshobore kumenyana n'abandi baririmbyi batandukanye. Ni Emerance rero Kakoze, ni Emerance Kakoze. Mbega Emerance Kakoze, iyo bavuze Kakoze twumva iki?
Kakozi ni umuntu akunda gukora.
Mtu anapenda kufanya, kutenda
Kutumika. Kakozi, Umukozi w'Imana cyangwa agakozi ni mtu ana mtumishi wa Mungu, mtu anapenda kutumika, mtu anapenda kazi. Niyo novuga signification ya Kakozi.
Yes, sir. Nuko ni Emerance Kakozi rero kwa mwari kubaza muri commentaire nkuko Kakozi ni iki? Kakozi nyene n'umuntu n'umuvuga butumwa. Ni wewe nyene.
Ego, jewe nga nyene Kakozi.
So Emerance, hari ibitaramo umaze kwitabira bitandukanye kuva aho utangiriye kuririmba, hari ibitaramo umaze kwitabira, mbega inyungu hoho umaze kwibonamo ni iyihe?
Icyo novuga kweri bamaze ndashimira Imana kubera barahora bamamagara mu biteramo, mu bikorane, ndagenda. Inyungu yo maze kubona, icya mbere numva nezerewe kubera ninagenda kugira akazi k'Imana ari abantu bakizwa, abandi bakaba bahezagiwe cyane na jewe n'ibikorwa ndiko ndakora. Kweri ndagishimiye kubera si umwe abimbwira icyo, ndagishimiye cyane kubera nca mbona ko Imana iri kumwe nanje, iri kumwe n'abandi, kubera kweri ndagishimiye. Inyungu rero niyo kwanza sinovuga ngo inyungu y'amahera ikyo yaye akazi k'Imana, ubona abantu bahezagiwe, niyo rero inyungu yanje kwanza icya mbere numva nezerewe, ego.
Abantu barahora bantumira, barahora bantumira, ndagishimiye Imana, barahora bantumira.
Wase ko novuga Igiswahili?
Oya Emerance, dushaka Ikirundi ko ngaha. Okay, sasa acha tushanje, acha tushanje. Cameraman, direct kwa huyu. Direct kwa huyu. Sasa acha tuseme Kiswahili kidogo. Unaona uko mwimbaji, unasikia koma, eh? Kwa kusantire kwamba uko mwimbaji wa Mungu. Kwa nini uli stope, uliacha kuimbia nyimbo za kidunia, eh? Ukashwazili, eh? Cameraman, uko nasuriri, acha kusuriri. Kwa nini ulichoisir kuimbia Mungu bila kuimba nyimbo za kidunia?
Okay, nashukuru sana kwa swali ya mzuri sana, swali nzuri. Mimi nilichoisir kwa sababu nilijua Yesu ndio mwokozi wangu aliyenifia msalabani, aliitika akapigwa, akakombolewa ajili yangu na wengine, na ndio maana nikajisikia kuchoisir njia ya msalaba. Ndio maana nikakubali kumfanyia kazi Mungu aliyeniita akanichagua na akakubali na saini naishi ajili yake. Ndio maana nilichoisir kumtumikia Mungu. Hiyo ndio jibu langu halisi, nikakubali kumtumikia yeye sababu najua kwake ndipo kuna usalama, kwake ndio kuna jibu la maisha yetu na la maisha yangu. Siwezi choisir kutumikia mambo ya dunia, sijui nitumikie shetani ndio ndapata vitu vya hatari hatari. Ah, na choisir Yesu. Alikubali kupigwa, akakubali kudharauliwa. Leo niko hapa ninasimama ni ajili yake Mungu, na ndio maana nimekubali kumtumikia yeye Mungu wangu.
Nuko tugana ku musozo. Sasa nikisikia kumusozo una understand what? Nikisikia kumusozo.
Kumsozo, siyaelewa.
Mkongomani leo tulimupokea kabisa, tulipokea Mkongomani, tulimuhosovoile, tulimugeti. Tulimugeti.
Mrundi huyo.
Mkongomani Murundi.
Kongomani Mrundi Mkenya.
Tugana ku musozo ni kusema tukimaliza, acha nikuulize tu question tudogo tudogo. Sasa Emelas, tugana ku musozo, mu buzima bwa misi yose Emelas akunda gufungura iki?
Mu buzima bwa misi yose nje ndakunda amafruits cyane gose, niyo nkunda cyane mu bintu byose. Sinzi ko mu bintu byo ku buto buto, sinzi ko wambajije mu bintu byo mu nzu, sinzi byo guteka.
Nafanya kufungura umuceri, inyama, ibiharage, ibirayi, ibiki.
Ah, okay, icyo nkunda jewe, nje ndakunda Ndakunda isamaki.
Urakunda isamaki, nivyo nyine nashaka, reka nivyo nashaka. Akunda agafi muri Tanganyika. Mu bintu vyo kunywa Emerance akunda iki? Kuko urazi Emerance, peut-être kama kuna watu wako wanatufuata, wanatufuata sasa, akiona vitu kuna sema akaweza kufanya, "Ah, acha nimuulizie hiki sasa kinywaji."
Kinywaji. Mimi kinywaji ambacho napenda, napenda jus ya pomme.
Kabisa, ndio maana uko soft.
Kama sina jus ya pomme, napenda kukunywa ka citron.
Sasa nikuulize hii question. Sasa nakuuliza, hausemi ndio, hausemi kweli, hausemi hapana, hausemi comme ça na hivi. Naelewa? Nakuuliza, lakini kwa kunijibu hausemi ndio, hausemi hapana, kweli. Unyamaze, unanijibu. Sasa Emerance, uko bien?
Niko bien.
Unashukuru Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Unasema ndiyo kweli. Hausemi ndio, hausemi kweli, hausemi hapana, hausemi Sasa vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Eh.
Ndio.
Unasema ndiyo sasa. Okay, nuko. Ibiswahili jewe kazi ibiswahili ni buke buke. Niwashaka kumfata mwari mu Congereza guys, mwari mu Gicongereza iyo Giswahili nisielewe. Sasa masi turagushimiye.
Nanjye ndabashimiye cyane.
Twizere ko n'ubutaha tuzogutumira ukatwitaba.
Ata kabaya, ata problème, nzoza kabisa kubera nahabashimiye nga nabakunze mu bisanzwe.
Bisanzwe. Nuko so Emerance, kuba yifuza gukurikirana ku rubuga rwawe rwa YouTube witwa gute, kugira ngo abakozi ba TV International bashobore gukurikirana ibikorwa byawe?
Amazina yanje, abantu bashaka Gukurikira muri YouTube, amazina yanje ni Kakozi Emerance.
Kuri YouTube.
Nibashaka kubona akazi kanje nkora ko kuririmbira Imana muri YouTube, nayo nyene amazina yanje Kakozi Emerance. Mu Facebook Kakozi Emerance uko nyene, TikTok ni Kakozi Emerance uko nyene, hantu hose no sinzi ko nazindi nizo nyene. Baca bambona vyiwanje.
Baca bandonka byanje. Nuko.
Baca babibona.
Nuko tugana ku musozo rero, tugana ku musozo, Emerance, gira akajambo kanyuma wobwira abakunzi ba Baho TV International.
Cyo novuga gusa, abantu bose bariko barankurikira, nabashimiye kandi nabakunze. Mubandanye muraba akazi kanje, kandi nimwakira amalinki zanje mukapartaja mu bantu abantu banzi na mwese, vraiment ndabishimira cyane. Nimwagira uko kweri muzoba mwagize neza, kandi Imana ibahezagire cyane, ikomeza ibahezagira cyane.
Murakoze, murakoze guys. Nuko yari Jaja my check sound, my check izo. Nuko inyuma ya kamera yari Egide musaza bikora neza cyane rwose guys. Yatwenze Egide yafashwa na Emerance. Nuko rero mutumire w'uyu munsi yari Emerance Kakoze. Uko mubyumvise, mukeneye kubona ibikorwa vyiwe, ja kuri YouTube wandike Kakoze Emerance, urabona indirimbo ziwe nyinshi zitandukanye guys. Nuko hama tumushigikire, twe subscribe, dukore commentaire, tumushigikire, tumugeze kure. Nuko rero ndayifurije.